Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Karibuni tena kwenye chaneli yetu Kibenge TV kwa siku ya leo katika kipindi chako kipendelevu Habari Njema. Naitwa Cédric Mapendano, na kabla ya kuanza tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakubariki Mwenyezi Mungu kwa kutupa tena pumzi ya uhai kwa siku ya leo, na unaruhusu kwamba tuwe kwenye chaneli yetu kwa ajili ya kugawanya maneno yako kwa pamoja na ndugu wanaonitazama. Basi naomba maneno haya yawe baraka kwetu sote, kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Karibuni tena ndugu mtazamaji. Leo tukiwa tariki 3 mwezi wa pili mwaka 2023. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuona mwezi umepita na sasa kwa sasa tunakuwa mwanzo ya mwezi huu wa pili, na hapo nakutakia mema kwa mwezi huu. Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akujibu kwa haja ya sawasawa na haja ya moyo wako. Na kibinafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuona ndugu yetu Mungu amemlinda katika ajali ya barabarani. Basi tunasema sifa zimrudie Mungu na Mungu apewe sifa milele na milele. Tunaendelea katika mada yetu yenye tumeianza juma iliyopita, sheria nne za Kikristo, na hapa hivi tunaanza sema sheria moja kwa moja. Ninaamini ya kwamba mpendwa mtazamaji unaendelea kukumbuka yale ambayo tuliyasema kwa siku iliyopita, sheria nne za Kikristo, na siku hiyo nimeyasema kwa haraka sana. Na sheria ya kwanza tutaisoma leo kwa polepole. Nasema ya kwamba Mungu anakupenda na anakuwa na mpango mzuri katika maisha yako. Mungu anakupendwa mpendwa, na anakuwa na mipango mizuri kwa ajili yako. Basi tufungue Biblia zetu tukisoma Yohana 3 mstari wa 16. Chukua Biblia yako tusome pamoja Yohana 3 mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, kwa siku ya leo tunataka ende ingia kinaganaga ndani ndani kabisa kwa ajili ya upendo wa Mungu. Mpendwa, kitu ambacho unapaswa kijua ni kwamba tokea hujazaliwa Mungu alikuwa anakujua wewe. Tokea hujakuwa hapa duniani Mungu alikuwa anakujua na kutambua, na hapo tayari alikuwa amepanga mipango mizuri kwa ajili yako. Haleluya! Na upendo huu wa Mungu anaendelea kuonesha toka mwanzo, na ndiyo maana wakati Mungu anaumba vitu vyote, anaumba mbingu, anaumba dunia, anaumba bahari, anaumba milima, mabonde, anaumba mambo yote. Kisha kuumba vitu vyote akamuumba nani sasa? Akamuumba mwanadamu. Haleluya! Kitu ambacho nataka ufahamu siku ya leo mpendwa mtazamaji wangu ni kwamba Mungu wakati aliumba vitu vyote hivi, wakati aliumba bahari, wakati aliumba miti, nyama, ndege, alikuwa akiviumba kwa maneno yake, alikuwa akiviumba kwa mawazo yake. Lakini wakati anataka umbe mwanadamu, anataka kuumbe wewe na mimi, alisema, alifanya kikao, akasema tutamuumba sasa mtu kwa mfano wangu. Haleluya! Tazama hiyo upendo ilianza toka mwanzo. Ni kusema ya kwamba Mungu kuumba hivi vyote, kuumba nyama, kuumba miti, alikuwa hafanyi vikao. Lakini wakati anataka kukuumba wewe na mimi, alifanya kikao na akasema tumuumbe mtu kwa mfano wangu. Haleluya! Kwa siku ya leo mpendo unaitazama, acha nikwambie ya kwamba Usijidharau wala usikubali mtu yeyote akudharau. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na kwa nini sasa umeumbwa kwa mfano wa Mungu? Sikia kisi Mungu anasema, nitamuumba mtu kwa mfano wangu ili apate kutawala hivi vitu vyote. Oh, haleluya! Je suis créé à l'image de Dieu pour régner et dominer. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu ili upate kutawala. Je, unatawala ama unatawaliwa? Haleluya! Upendo wa Mungu sawa sana jinsi alitaka uwe, amekuumba kwa mfano wake ili upate kutawala. Utawale nyama, utawale ndege, utawale bahari, utawale kila kitu chochote. Hii ilikuwa alama ya kwanza ambayo inaonyesha kwamba Mungu anakuwa na upendo tofauti na viumbe vingine vyote. Anakuwa na upendo kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili yako wewe mpendo unanitazama. Na wakati sasa siku ziliendelea, wakati anamtia mwanadamu katika bustani ya Edeni, Adamu na Hawa ambao sisi ni descendants, sisi ni watoto wao. Wakati anaweka katika bustani ya Edeni, Adamu na Hawa wakakosea Mungu, wakatenda dhambi, wakatembea kinyume na Mungu. Japokuwa maneno ya Mungu yanasema ya kwamba dhambi zinatutenga na utukufu wa Mungu na inatuma tusiishi utukufu wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema tena ya kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Mpendwa mtazamaji wangu, hakuna kitu ambacho kinachomchukiza Mungu kama vile dhambi. Hakuna kitu ambacho kinakutenga na uso wa Bwana kama vile dhambi. Acha nikuulize, ni namna gani unatembea mpendwa? Ni namna gani unaishi mpendwa? Unaweza kuwa pastor, sikatai. Unaweza kuwa mwimbaji, sikatai, mwinjilisi, unafanya huduma mbalimbali katika kanisa, ama Mkristo, ama tu bado hujapokea wokovu. Lakini nikuulize, namna gani unatembea na muumbaji wako? Je, unatembea sawasawa na maneno yake ama unatembea kinyume na mapenzi yake? Wakati tu Adamu na Hawa walikosea Mungu na wakatembea kinyume na neno lake, Mungu aliwalaani, na mpaka sasa tunaishi katika laana hiyo ambayo Mungu alilaani Adamu na Hawa. Mungu hakutuumba ili tuteseke. Mungu hakutuumba ili wamama zetu wazae kwa machungu. Mungu hakutuumba ili tukule kwa jasho. Haleluya. Lakini kwa sababu ya kutembea vibaya, kwa sababu ya kutembea kinyume na mapenzi ya Mungu, na hiyo inaitwa dhambi, ndiyo maana leo wewe na mimi tunafariki. Ndiyo maana leo mama zetu wanazaa kwa uchungu. Ndiyo maana leo, haleluya, tunaishi tunakula kwa shida. Na acha nikwambie ingine kitu kimoja. Hata kwa wakati huu Mungu amekwisha leta neema, lakini kuna watu wanakataa hiyo neema, na kwa hiyo natuma hata dunia iwe jinsi ilivyo leo. Mpendwa wangu, kwa siku zilizopita ulitembea namna gani? Kwa siku ya leo Mungu anataka uwe pamoja nawe. Acha nikupe mziko kidogo ili tupate kuendelesha na kipindi ya pili ya mafundisho. Kisikutenge na upendo wa Mungu. Hata wakati gani unaoyapitia mpendwa wangu, simama imara na kutembea katika upendo huo wa Mungu, kwa sababu kadiri unapotembea ndani ya mapenzi yake, kadiri unapotafakari kwa ajili ya upendo wa Mungu siku badala ya siku, na Mungu utaendelea kuwa mpendwa wa Mungu, na siku zote utaongozwa na Mungu. Hata zoruba inuke, usitikisike. Simama katika zamu yako. Upendo wa Mungu uko pale pale. Mtu yeyote asikutoe kwa zamu yako na upendo wako na Mungu wako. Basi tunataka kuomba Mungu. Ikiwa siku zilipita ulikuwa umetoka kabisa katika upendo wa Mungu, Ulikuwa kabisa utembee tena katika mapenzi yake kwa sababu ya kuvunjika moyo. Kwa siku ya leo nataka tena tuombe pamoja, uambie Mungu asante, asante kwa upendo wako, asante kwa sababu unanipenda. Basi tuombe Mungu. Ninakubariki Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu unapenda mtazamaji anayenitazama, unamjua na kumtambua kuliko mimi. Tunataka Bwana tutembee katika upendo wako huo siku badala ya siku. Tazama mpendwa wangu anapitia matatizo mbalimbali ambayo namrudisha nyuma katika upendo wako na anashindwa kuitafakari upendo wako. Basi mkumbuke kwa mwaka huu, kama alikuwa akililia mtoto, Baba umpe mtoto katika upendo wako. Chochote kile anakitamani kwa mwaka huu, Baba umpe katika upendo wako. Asante sababu upendo wako utazidi kutawala maisha yetu na tutazidi kutembea katika upendo wako siku badala ya siku, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Basi asante kwa siku ya leo, usisahau kushare na kusubscribe kwenye channel yetu, na ikiwa una mambo ya kuniambia ama kukomante, niite nitafute kwenye WhatsApp yangu 85 27 92 998, utanipata hapo. Tuko kwenye YouTube Cédric Mapendano, kwenye Facebook Cédric Mapendano. Basi Mungu akubariki na karibuni tena kwenye kipindi chetu tena Habari Njema. Mungu akubariki. Amen.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.